Wa min al-akhta'i, na miongoni mwa makosa, adamu istiqamati dhahri inda rukui, ni kuto kuunyoosha na kuusimamisha vyema mgongo wako wakati unarukuu. Wa hadha kad yuaddi ila butlani salati, na hii inaweza kukupelekea ukaharibu swala yako. Idha lam yahni dhahrahu, ikiwa mtu hatoamua kuuinamisha mgongo wake, hata yakuna ala hayati rukui, mpaka ufikie mgongo ule katika hali ya kurukuu. Wasunnatu, na mafundisho na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, an yahsira dhahrahu wa yuqimahu, mtu anatakiwa auinamishe mgongo wake na aunyooshe ule mgongo wake. Wayadaa kaffaihi ala rukbataihi, na aweke viganja vyake viwili juu ya magoti yake mawili, mufarrajatai lasabii, ikiwa vidole vyake vimekunjuliwa namna hii. Sikilizeni vizuri mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu anapokuwa amerukuu, anatakiwa mgongo wake uwe umenyooka, mgongo wake uwe umeinama vizuri, uwe umesimama vizuri, kusitokee kama mfano wa mlima juu ya mgongo wake hapa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapokuwa wamerukuu katika ibada ya sala, migongo yao hainyooki, migongo huwa imeinuka namna hii. Na wengine unaweza kuwakuta wameinamisha kichwa chake mtu mpaka karibu na chini, ni kama mfano anataka kusujudu na ili hali yuko kwenye kurukuu. Haya siyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho ya Mtume, mgongo wako uiname na unyooke vizuri na uwe umesimama vizuri. Usipofanya hivyo, huenda ikapelekea swala yako kuharibika, ndugu yangu. Na wakati ule ikiwa umerukuu, hivi viganja vyako vinatakiwa vidole vyake viwe vimefunguka namna hii, ili uweze kuyakamata magoti yako vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapokuwa hukufanya hivyo, ndiyo pale inatokea mtu amerukuu anaweza kuteleza mikono yake. Ukakuta mtu karukuu kwa sababu hakushika kwenye magoti yake, hakupanua vidole vyake, ndiyo pale hana sapoti yoyote ya mikono, anateleza akiwa katika kurukuu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la yandhuru Allahu ila salati abdin, haangalii Mwenyezi Mungu sala ya mja wake, sala ya Muislamu, la yuqimu fiha sulbahu, ambaye hasimamishi vyema mgongo wake ndani ya swala hiyo, baina rukuiha wa sujudiha, baina ya pale anaporukuu kwenye swala na pale anaposujudu. Unaona matatizo haya sasa. Lakini mtu ukimweleza haya masala anaona kuna uzito kulifanya jambo kama hili. Kumbuka haya ni mafundisho ya mwalimu wako ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amefundishwa na mwalimu wake ambaye ni Jibrilu alaihi salam, na Jibril mafundisho haya kayatoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakati tunarukuu, migongo yetu inatakiwa iwe imenyooka, migongo yetu inatakiwa iwe imeinama vyema, na tumeshika magoti yetu vizuri kwa vidole ambavyo vipo katika viganja vyetu kama hivi. Hadithi imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 718. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 2536.